Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninaomba tushirikiane tena kujifunza habari ya neno la Mungu kwa habari ya nyakati hizi za siku za mwisho. Ninataka tuzungumze kidogo kwa habari ya majira tulionayo na nyakati hizi na vile vitu ambavyo vinatokea. Kuna vitu vingi sana ambavyo hata sasa vinatokea. Acha tu hivyo zinazotokea huko tunavyosikia habari za matetemeko, tetesi za vita na nini nini. Achana na hivyo. Mimi nataka tuongee vile vitu vinavyojitokeza kitabia. Kuna tabia za nyakati za siku za mwisho. Tabia moja tu, neno la Mungu linasema siku za mwisho upendo wa wengi utapoa, na hiki ni kitu ambacho kimeshakuwa sana sana sana. Swala la kutokuwa na upendo, kuwa na chuki ni swala ambalo limekuwa sana. Kwa hiyo ni dalili kwamba tuko kwenye nyakati za siku za mwisho na ule mwisho umekaribia sana. Sasa mimi ninachokitaka ni kukufundisha ili wewe mwenyewe uchukue tahadhari ndani ya moyo wako, kujiweka vizuri ili usije ukawa mtu mwenye kuachwa. Kwa sababu neno la Mungu linasema aliye mtakatifu azidi kufanya nini? Azidi kujitakasa. Aliye mchafu aendelee kuwa mchafu tu. Sasa ninapoongelea kwa swala hili la kitabia ni kwa sababu kuna saa nyingine kuna watu ambao tumewaweka mbele yetu tukidhani kwamba labda ndio viongozi au ndio kielelezo chetu, lakini kumbe ikawa ni miongoni mwa wale ambao wako katika uchafu ambao wanaendelea kujichafua. Sasa sisi tukadhani kwamba tuangalie hao ili tutende vile wanavyotenda. Haipasi kuwa hivyo, kwa sababu hizi ni nyakati za siku za mwisho. Kielelezo chetu kinatakiwa kiwe ni Kristo. Na ndio maana Yesu alipoondoka huku duniani hakutuacha peke yetu, alituachia Roho Mtakatifu ili yeye sasa ndo atuelekeze, atufundishe. Na Yesu mwenyewe alishasema kabisa, jifunzeni kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa nini ya kusema tujifunze kwa wale labda watu ambao wametutangulia, wengine walituongoza katika wokovu? Ni kwa sababu gani? Katika kila mwanadamu kuna udhaifu wa kibinadamu. Kwa hiyo hatutakiwi kujifunza kwa wanadamu, ijapokuwa wanadamu wanatuonesha njia ya kumwendea Yesu, lakini hatutakiwi tuenende sawasawa na vile ambavyo wanaenenda hata kama wanamkosea Mungu. Haipasi kuwa hivyo. Ndio maana Yesu alisema hivi, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa, yale watakayowaambia hayo myatende, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende. Kwa sababu gani? Wao wanachokiongea si kile wanachokitenda. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo kwamba mwanadamu anaweza akakuongoza kabisa katika njia ya Mungu, lakini asiwe kwenye kutenda according to kile ambacho kinatakiwa kitendeke. Kwa hiyo ndio maana ninataka hapa tupeane haya maarifa ili unapoishi, ishi kwa sababu unajua unaitetea nafsi yako wewe mwenyewe. Si naishi kwa sababu mtu fulani ambaye ni kiongozi wangu au ni nini anaenenda katika maisha gani. Hiyo rafiki itakupotezea nafasi yako mbele za Mungu, kwa sababu utakapoenda mbele za Mungu nafsi yako wewe ndio utakayohukumiwa. Hautasema ni kwa sababu nilikoseshwa na fulani. Hapana, nafsi inakoseaga yenyewe. Ndio maana hata Musa alipokosea, Mungu hakusema ni wana wa Israeli walimkosesha. Aliambiwa kwa sababu hamkunistai mbele ya wana wa Israeli. Kwa sababu gani? Maelekezo nilikupa kwenye nafsi yako. Na sisi Roho Mtakatifu tumepewa akae ndani mwetu ili atuongoze, ili atuelekeze, ili atusaidie tuweze kuishi vile inavyompendeza Mungu. Kwa hiyo hakutakuwa na kisingizio kwamba ni kwa sababu nilimuona fulani amekosea ndio maana na mimi nikakosea. Hapana. Sasa tuone katika neno la Mungu kwenye kitabu cha Waefeso hapa. Waefeso 5:15 hadi 21, neno la Mungu linasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba kwa kumshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Neno la Mungu linatuonya hapa likituambia kwamba tunatakiwa tuangalie jinsi tunavyoenenda.
Si kama watu tusio na hekima. Yesu alisema hivi, atatupa hekima ambayo hakuna mtu atakaweza kupinga wala kushindana nasi. Sasa kama tunaishi lakini hatuna hiyo hekima, sasa si kwa sababu Mungu hajatupa, ila ni kwa sababu sisi hatujapokea. Kwa sababu alisema nitawapa hekima ambayo hakuna atakayeweza kupinga wala kushindana. Aha. Sasa anasema hivi, tukiwa na hekima tuweze kuukomboa wakati. Kwa sababu gani? Kwa sababu zamani hizi ni za uovu. Na anatusihi kabisa kwamba tusiwe wajinga, bali tufahamu hasa ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yanatambulishwa kwetu na Roho Mtakatifu tuliopewa ndani mwetu. Si kwa wanadamu ambao wako mbele zetu. Kwa sababu kuna wakati mwingine kile kitu ambacho Mungu anachokitaka wewe ukifanye ni kitu ambacho ukienda kumwambia yule mwingine yamkini hajafunuliwa. Kwa hiyo atakuongoza sawasawa na vile anavyodhani yeye ni sawa, lakini kumbe ungemuuliza Roho Mtakatifu angekuambia mapenzi ya Mungu katika hili jambo unalotaka kulifanya ni hii. Kwa neno la Mungu linalotusisitiza nini? Kwamba hizi ni zamani za uovu. Tuko kwenye nyakati za siku za mwisho. Kwa hiyo tunachokitakiwa ni nini? Ni kwenda kwa kuukomboa wakati, lakini na kuyafahamu nini hasa yaliyo mapenzi ya Mungu. Tukatae kuwa wajinga, tukatae kuwa watu ambao ni tegemezi, tuwe watu wenye kumtafuta Mungu. Usitegemee tu kwamba fulani aende akaombe ndio aje aniletee mimi majibu. Hapana, hizi ni nyakati za mwisho. Anaweza akaja na jibu kama lile ambalo jibu alikuja nalo nabii mzee kwa yule nabii kijana, akasababisha yule nabii kijana akafa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alishamuonyesha yule nabii kijana mapenzi yake ni yapi. Lakini nabii mzee alipokuja akamwambia, hata na mimi ni mtumishi wa Mungu na Mungu amesema mimi na mimi hivi. Kumbe Mungu hakuwa amesema naye. Au ukiangalia kipindi kile ambacho Musa alipanda mlimani kwenda kuomba, alienda kukaa na Mungu kule mlimani kupokea maelekezo kwa ajili ya safari ya wana wa Israeli kwenda Kanaani. Tunaona kuna namna ambavyo ilitokea pale wana wa Israeli wakashindwa kuelewa kwamba Musa atarudi lini. Wakamshawishi Haruni akawatengenezea ndama, wakasema hii ndio miungu iliyowatoa Misri. Sasa lakini Haruni alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Lakini kwa sababu ya ule ushawishi mkubwa wale watu walikuwa nayo, Haruni akakubali kuwatengenezea ndama. Sasa tusipokuwa sisi wenyewe tunatafuta nini yaliyo mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, tunaweza tukakutana na wakina Haruni, tunaweza tukakutana na wakina nabii mzee ambao wakatutoa kabisa kwenye njia ya Mungu. Lakini madhara si yatawapata wao. Wao saa nyingine wanaweza wakatengeneza, lakini sisi tukajikuta tumeingia kwenye shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujaenda kutafuta mapenzi ya Mungu. Na hapa neno la Mungu linatuonya kabisa kwamba tusiwe wajinga, bali tuyafahamu yaliyo mapenzi ya Bwana. Anasema tena, msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Huyo Roho Mtakatifu ndo atakayewafunulia kila jambo. Huyo Roho Mtakatifu ndo ataongoza katika mambo yote ili muweze kuishi sawasawa na vile Mungu ambavyo anataka. Anasema kwamba mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Sasa tunataka turudi tuangalie hapo hapo kunyenyekeana. Sasa hivi kuna hali zimetokea ambayo kila kitu kinaonekana kama ni cha kawaida kabisa. Ile hofu ya Mungu kwenye mioyo ya watoto wa Mungu imeondoka kabisa. Hakuna kunyenyekeana, hakuna kupendana, hakuna kuthaminiana. Yani watu tunaishi kama labda Mungu haoni. Lakini mpendwa, mimi nakwambia Mungu anaona. Mungu anaona kila tunachokifanya, Mungu anaona na anahesabu. Ile kwamba anakaa kimya, si anakaa kimya kwa sababu haoni, lakini anasema yamkini kesho atabadilika. Yamkini kesho atabadilika. Lakini ukitaka kujua kwamba uko kwenye nyakati za mwisho na hali yako ya kiroho iko namna gani, angalia jinsi ambavyo kiwango cha hofu ya Mungu ndani mwako kiko kwa kiwango gani. Ukishaona kwamba huna unyenyekevu, ni mtu ambaye hujali, yani upo tu ili mradi huna hofu ya chochote, yani wewe kiwe kile kitakachokuwa. Jua rafiki kwamba uko kwenye mstari mwekundu, uko kwenye hatari ambao unatakiwa kujibidisha Ili uweze kukaa katika mstari ule ambao utakupa sifa ya kuweza kuwa mteule katika siku ile Yesu atakapokuja kwa ajili ya kuchukua kanisa. Kwa hiyo usione tu kwamba labda umeamua kuwa mkorofi au umeamua kuwa mjeuri au umeamua kuwa na kiburi ukafikiria tu kwamba ni wewe tu umeamua. Sio wewe umeamua. Shetani kuna kitu anachokiwinda kwako ili akunyang'anye kile ambacho unatakiwa kuwa nacho. Hizi ni siku za mwisho, upendo wa wengi utapoa. Tumeona upendo hakuna. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu shetani anachokipambana ni kupata watu wengi atakaoenda nao huko jehanamu. Ndio maana ukiangalia kwenye Ufunuo wa Yohana 22 mstari ule wa 11, neno la Mungu linasema hivi. 22:11 Ufunuo wa Yohana: mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Mstari wa 12, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kwa Yesu anakuja, lakini kuonyesha kwamba siku za mwisho jinsi itakavyokuwa, watu wenye kudhulumu wataendelea kudhulumu, walio wachafu wataendelea kujichafua, lakini walio watakatifu wataendelea kujitakasa. Sasa Mungu atusaidie tuwe katika lile kundi la walio watakatifu. Usione tabia ya mtu ukaenda sawasawa na tabia ya mtu. Msikilize Roho Mtakatifu ndani mwako anakuambia nini, maonyo gani Mungu anaachilia ndani mwako. Hata kama ni kitu watu wote wanafanya, wewe Roho Mtakatifu anakuambia nini? Kwa sababu siku zile hautapona kwa sababu watu wengi walifanya. Nafsi itendayo dhambi ndio itakayofanya nini? Hiyo ndio itakayokufa. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, tujikague ndani mwetu, tu watu wa tabia gani? Tu watu wa tabia za mwilini au tu watu wa tabia za rohoni? Okay. Kwa mfano tunapokuwa labda ni makanisani au wapi, lengo letu la kufanya vitu tunavyovifanya, tunafanya kweli tukiwa tunamhofu Mungu au tunafanya ili tuonekane na wanadamu? Tunafanya tukiwa tunatamani kwamba tuone kwamba Mungu anapata faida, au tunafanya kwa sababu ni utaratibu na ni mazoea ya kufanya? Kwa hiyo sasa ni tathmini ambayo unatakiwa kuchukua wewe binafsi, kwa sababu nafsi ndio itakayoenda kujibu mbele za Mungu. Hapa ametuambia hivi, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Ukiona unyenyekevu wako umepungua, unadharau dharau tu, ujue kabisa hiyo ni hatari. Unaambiwa kwamba uko kwenye nyakati mbaya. Wewe utakuwa ni miongoni mwa wale wenye kudhulumu waendelee kudhulumu, wenye uchafu waendelee kuwa wachafu. Sasa kwa sababu bado tunao nafasi ya kutengeneza. Lakini mimi ninachotaka kabisa kukusihi katika jina la Yesu, Mungu akusaidie. Ishi maisha kiwango kile chenye kumpendeza Mungu. Usiishi maisha kwa sababu wengine wanaishi, kwa sababu kila nafsi itadaiwa mbele za Mungu. Kwa hiyo ukiishi kwa sababu ya mtu mwingine, ile nafsi ya mtu mwingine haitakuokoa siku ile. Ila ishi kwa sababu Mungu anataka uishi. Kuwa pendo la Kristo limiminwe ndani ya mioyo yetu. Tuwe watu wanyenyekevu, tuwe watu wasikivu, tuwe watu watii. Haya hatufanyi kwa sababu ya watu wengine, tunafanya kwa sababu yetu sisi wenyewe ili tuweze kupata sifa mbele za Mungu. Hizi ni nyakati za mwisho. Na nyakati hizi watu wamekuwa wanatafuta sana namna ya kutetea dhambi, vitu ambavyo ni dhambi na evidence zingine, hata wanachukua na evidence kwenye Biblia. Ni kweli unaweza ukachukua evidence kwenye Biblia, lakini ukweli unabaki kuwa ni ukweli. Mungu atusaidie hiki kizazi. Tusitafute namna ya kuitetea dhambi ili tuendelee kukaa kwenye dhambi, bali tutafute namna ya kumtafuta Mungu ili aweze kutusaidia tuishi maisha sawasawa na vile ambavyo Mungu ametaka. Kizazi hiki kinaogopa sana kupita kwenye majaribu. Kizazi hiki kinaogopa sana kupitia magumu. Lakini neno la Mungu linasema hivi, kama sisi ni wana, tu warithi pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye ili tuweze kutukuzwa pamoja naye. Sasa sisi tunatamani zaidi kutukuzwa, lakini sehemu ya kuteswa ni kama tunaona haitustahili. Sasa hakuna kutukuzwa bila kuteswa. Kwa sababu gani? Kwa sababu huku ulimwenguni kuna ufalme wa Mungu ni kweli, na kuna ufalme wa giza. Sasa ule ufalme wa giza kila wakati unachokipambana ni kuhakikisha Unatutoa kwenye njia ya Mungu, unatufarakanisha na Mungu. Sasa vile wanapokazana kutaka kutufarakanisha na Mungu, ndio mateso mwenyewe tunaopitia hapo. Kwa na sisi lazima tusimame tuweze kushinda, ili sasa tuweze kuwa na sifa mbele za Mungu. Lakini mpendwa wangu, tukiteswa pamoja na Kristo na mwili tuweze kutukuzwa pamoja na Kristo. Bila kuteswa pamoja na Kristo hatuwezi kutukuzwa pamoja na Kristo. Ndio maana Yesu alisema hivi, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini nini? Jipeni moyo kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Na mimi niliyoushinda ulimwengu, kama ninakaa ndani mwenu, na nyie pia mtashinda. Kwa Mungu atusaidie sana wapendwa. Mungu atusaidie sana. Tunamhitaji Mungu kuliko kipindi kingine chote. Tunahitaji mahusiano yetu binafsi na Mungu kuliko kipindi kingine chote. Usiseme nitamwangalia fulani kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Unaweza ukamkuta kwenye udhaifu wake ukakopi ule udhaifu wake. Yesu alisema mjifunze kwangu. Kwa sababu gani? Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Alijua kabisa watumishi tupo mbele za watu, lakini hajataka watu wajifunze kupitia kwetu. Anasema tujifunze kupitia kwake. Kwa sababu gani? Yeye ni Mungu ambaye hakosei. Unaweza ukaenda kwa mtumishi akakuambia sawasawa na kukosea kwake, wewe ukachukua sawasawa na kukosea kwake, alafu mwenzako akaenda akatengeneza, wewe umebakia kushika makosa, mwenzako kashatubu, kashaenda mbele. Kwa Mungu atusaidie kabisa, kielelezo chetu kiwe ni Kristo, ili nini? Tuweze kuweza kuurithi uzima wa milele. Hiki kitu si kwamba eti ni kitu ambacho kiko tu yani kikawaida kawaida, si kitu ambacho kiko kikawaida, ila tunatakiwa hasa tusimame ili tuweze kushinda. Tusimame ili tuweze kushinda. Tukatae kuwa na ukawaida katika kumtumikia Mungu. Tukatae kuwa na ukawaida. Tuwe watu wenye viwango vya kumtumikia Mungu katika vile viwango ambavyo hata Mungu anapoangalia anajisikia vizuri, viwango vya kujitoa kumtumikia Mungu. Si kwamba ile tuende tu ili mradi kwamba nimetakiwa kufanya nifanye kwa sababu nimetakiwa kufanya. Hapana, Mungu hapokei kama hivyo. Mungu hapokei kama hivyo. Mungu anapokea kile ambacho kimetoka katika moyo ulio mzuri. Jinsi ambavyo yeye amejitoa kwetu kwa 100%. Anatamani na sisi tujitoe kwake 100%. Si kwamba kwa faida yake tu, lakini kwa faida yetu pia sisi, ili tuweze kuishi kile kiwango cha maisha ambacho Mungu amekikusudia. Kwa hiyo mpendwa katika Bwana, neno la Mungu kwenye Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 3 mstari wa 11 na 12 nasema hivi. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 3 mstari wa 11 na 12, neno la Mungu linasema hivi: yeye ashindaye nitamfanya kuwa mstari wa 11, naja upesi, shika sana ulichonacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Naja upesi, shika sana ulichonacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Asije mtu akaitwaa taji yako. Hata kama ni mtumishi ana upako kiasi gani, lakini hakuongozi katika njia ya Mungu. Usiambatane, shika ulicho nacho, maarifa ambayo Mungu amekupa, yale ambayo Roho Mtakatifu amekusemesha. Usiseme kwamba lakini fulani alikuja, yeye ana upako aliniambia hivi. Roho Mtakatifu alikuambia nini? Musa alisema wana wa Israeli wamenikosesha nisiende Kanaani, lakini Mungu akamwambia hapana, wewe hukunistahili mbele ya wana wa Israeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu maagizo yangu nilisema na nafsi yako. Kwa hiyo Mungu atusaidie wapendwa, tuko kwenye nyakati za siku za mwisho. Tuangalie tabia na mienendo yetu. Tuangalie tabia na mienendo yetu. Chochote kisije kikatuzuilia tusiende mbinguni. Eti angalia ni chuki tu. Umchukie tu mtu mwingine, na unapomchukia wewe unapata faida gani? Hupati faida yoyote. Ni unaona tu wivu. Wivu unakusababisha, unakuongezea kitu gani? Haukuongezei chochote. Ni kukosa tu unyenyekevu. Unakupunguzia kitu gani ukinyenyekea? Haikupunguzii kitu chochote, ila ni mbinu za adui kwa ajili ya kukufanya kwamba usiweze kwenda kurithi ule uzima wa milele ambao Mungu ametukusudia. Kwa Mungu atusaidie sana. Lengo letu kuishi hapa duniani ni ili tukapate kuwa na maisha mengine kule milele. Hatuishi hapa duniani kama ndo tumefika. Usiishi kama umefika, rafiki yangu.
Usiishi kama umefika, bado tunayo safari. Kule milele ndipo tutakapoishi kwa furaha na amani, tukimtukuza Mungu milele na milele. Hicho ninakitamani kabisa, na wewe kwenye moyo wako, Mungu akiweke kwenye moyo wako, kikae kwenye moyo wako, ukiishi na ukitumainie na ukitegemea hicho katika jina la Yesu.